Nikukaribishe tena wewe mtazamaji ambao unafuatilia Manyuz TV kila wakati kuendelea kupata updates mbalimbali za burudani pamoja na kijamii. E bwana, siku ya leo katika upande wa kijamii tuna story kubwa ambayo inaendelea kuenea mitandaoni, ni juu ya mbunge wa Kigoma mjini Levocatus Chipando maarufu kama Baba Levo akitoa mchango wake katika bunge la mwaka 2026 katika swali lake la kwanza akiwakilisha jimbo lake la Kigoma mjini. Aliweza kutema cheche akiomba serikali kuboresha miundombinu katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Kigoma kwenye upande wa uchumi unaolizunguka jimbo la Kigoma na Kigoma nzima. Aligusia pia kuhusu vijana ambapo alizungumzia zaidi utolewaji wa mikopo kwa vijana na masharti ambayo wanapewa pindi ambapo wanaomba mikopo. Wakati anazungumzia hilo kuhusu vijana kukosa mikopo kutokana na masharti wanayopewa pindi ambapo wanaomba mikopo, aliweza kutoa mfano kwa Linex Sunday Mjeda ambaye pia ni mkazi wa Kigoma na msanii wa Bongo Flava.
Kwa haraka haraka naomba nijikite katika upande wa vijana. Nimeona mambo mengi sana yameelezewa namna bora kuweza kuwasaidia vijana katika mpango huu wa miaka 50 ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana hawataki kona kona, vijana wanataka hela. Naomba sana mpango huu upunguze kona kona kwenye namna ya kumfikishia kijana hela. Kijana anataka pesa, na nitawaambieni ukweli, mkiangalia mara nyingi sana tumekuwa tunasisitiza hapa vijana wajiajiri. Wazee, kujiajiri lazima uwe na hela. Unajiajirije? Ukitaka kujiajiri, ukiniambia mimi wakati niko nje ya bunge, Baba Levo jiajiri, najiajirije? Na maana nifungue biashara yangu. Biashara naifungua na nini? Tupunguze masharti ya vijana kuweza kukopa. Tunaweka masharti magumu. Mtu kama Linex anataka kukopa, unamwambia alete hati ya nyumba. Linex ana nyumba? Lazima tuweke masharti ambayo yataendana na vijana tulionao. Mtu amemaliza chuo, kamaliza chuo ndio kwanza ana haha na dokumenti zake kutafuta ajira, unamwambia jiajiri. Anajiajiri kwa mfumo gani? Unamwambia bana, tafuta mikopo. Anaenda kwenye mikopo, benki zetu tunazijua zina vigezo.
Huyo ni mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Levocatus Chipando maarufu kama Baba Levo akiongelea kuhusiana na masharti ya mikopo. Baada ya hapo aliweza kutafutwa pia Linex Sunday Mjeda katika mahojiano kwa njia ya simu katika kituo kimoja cha redio kuhusiana na hili la kutolewa mfano kwa vijana ambao wanakosa mikopo kutokana na masharti magumu kwenye taasisi za kifedha pindi ambapo wanaomba mikopo. Linex Sunday Mjeda kupitia mahojiano hayo kwa njia ya simu na kituo hiko cha redio alisema, Baba Levo ni mtu wangu wa karibu sana, tunafahamiana na tunakutana sehemu mbalimbali, kwa hiyo ananifahamu vizuri na mimi namjua vizuri. Na mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kuweka vitu vyangu hadharani. Alisema hivyo Linex Sunday Mjeda. Basi huenda ule mfano wa Mheshimiwa Levocatus Chipando Baba Levo wa kwamba Linex hana nyumba ya kuweka ili kupata mkopo ilikuwa ni jokes tu ya mbunge huyo wa Kigoma mjini katika kufikisha ujumbe kwa vijana ambao wanapata shida ya kupata mikopo pindi ambapo wanapata masharti magumu kama hayo. Tuseme hongera tu kwa Mheshimiwa Levocatus Chipando maarufu kama Baba Levo kwa kulipigania jimbo la Kigoma mjini na kuwasemea vijana. Unajua hakuna aliyeamini kama Baba Levo anaweza akatema cheche kiasi kile kwa mara ya kwanza katika kutoa swali lake kwenye bunge la mwaka 2026 kutokana na watu wengi kumchukulia tofauti akiwa nje ya bunge katika maisha yake ya kawaida. Alisikika Mwijaku pia katika content alizokuwa akitengeneza akisema yule sio Baba Levo, yule ni AI. Yes, bwana, hiyo ndio taarifa ambayo nimekupa mtazamaji ambaye unafuatilia Manyuz TV kwa siku ya leo ambayo inahusu Mheshimiwa Levocatus Chipando kumtolea mfano Linex Sunday Mjeda kama vijana ambao wanakosa mikopo kutokana na kutokuwa na nyumba za kuweka kama rehani ili kupata mikopo. Endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali zinazohusu burudani, kijamii, teki pamoja na michezo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.